Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu, ikiwa ni tarehe 8 majira ya saa 6 saa za Afrika ya Kati, saa 9 7 Afrika ya Mashariki, na hii ni Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku. Kuna watu ambao wanahoji sana kuhusiana na habari ambazo tulizitoa kuhusiana na Operation Kuluna ile ambayo Ministre wa Justice Constant Mutamba ameweza kutangaza na kusema kwamba atawaua wale vijana wezi majambazi wote ambao wanaitwa Kuluna na wamepelekwa kwenye gereza la Angenga. Sasa watu wanajiuliza, je, kwa nini tu wawaue hao hao Kuluna na wasiwanyonge pia wanasiasa ambao wanasadikika kuisaliti nchi pamoja pia na baadhi ya makamanda wa Fardc ambao wako wanasaliti nchi, ili tutakwenda kulizungumza, na kuna watu ambao wameweza kuchangia kwa kutoa mitazamo yao mbalimbali kuhusiana na hili swala, na pia tutagusia kuhusiana na kuweza kula kiapo kwa makamanda wapya ambao waliteuliwa huku Pacifique Masunzu wa 3e zone ya defense huku kwetu mashariki, na akichukua madaraka rasmi na hivyo kuahidi kwamba atafanya chini juu kuhakikisha kwamba usalama unarejea. Na pia Jules Banza, chef d'etat major, naye pia kila kiapo na kuahidi naye pia kutumikia taifa na kwa make sure kwamba usalama pia unarejea kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo ndio mambo ambayo tutakwenda kuyadiscuss. Big up sana kwa Jacques Bahati kutoka United States of America. Big up sana kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Big up sana kwa Ramakei kutoka pia Afrika Kusini. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook, TikTok, like na follow, ndivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na tunasema hivi mara kwa mara kwa sababu ili tuwe tunakumbushana. Kuna wengine ambao wanahisi kwamba ni zihaka, lakini wengine wako wanaendelea kuchangia. Niliwaambia kwamba tuko tunafanya hivi kwa ajili ya kuangalia jinsi tutajipanga, tununue vyakula, twende tunawatembelea ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa vita. Ushaelewa? Sasa sisi wenyewe hatuwezi weza, inabidi tushirikiane, na ushirikiano ni nyinyi ambao mko sehemu mbalimbali hapa hapa DRC. Kuna wengine ambao wako DRC pia waliomba namba, wanasema tunaweza kuchangia chochote kile. Coordonnées zote nikawapa, lakini tunazidi kusubiri, na wengine pia ambao wako nje nao pia hivyo hivyo, wa moja moja wako na répondre kui appel, lakini tunatakiwa kufanya hivi ili tuweze kuona tutawasaidiaje ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa vita. Sio kwamba ni pesa itakuja kwa B1 TV, hapana. Kama sisi tutahitaji msaada tunaweza kuomba, lakini tunafanya hivi kwa ajili ya ndugu zetu. So big up kwa wote ambao wamekwisha kuitikia wito na wengine ambao hawajaitikia wito, bado sadaka yenu inasubiriwa. Asante sana na twende wote kwa pamoja. Ila kwanza kabla sijagusia hili swala, nataka tu nitoe kwanza nitoe dukuduku langu jamani. Dukuduku langu ni hili hapa. Tuko tunafanya hizi shughuli sio kwamba hatuelewi tunafanya nini. Tunajua tunafanya nini na tunafanya kwa sababu gani. Ushaelewa? Mimi nawaambiaga mara mingi, kwanza kabla ya kuwa mwandishi wa habari, mimi ni Mkongomani jamani. Babangu Mkongomani, mamangu Mkongomani. Tena ni Mubembe haswa, niwaambie mjue hivyo, Mubembe tena mshimuma. Ushaelewa? Sasa huku nakuta watu dosie ya Wanyarwanda tukianza kuizungumzia, bandugu yangu, niko nakuwa ataki na Wanyarwanda mpaka nashindwa kuelewa. Nashindwa comprendre kwamba nashindwa kuelewa kwamba eske mimi ndo niliwafanya mkuu Wanyarwanda ama nini? Jua nini mko mnakimbia nini kabila yenu au mnakimbia kuitwa ni Wanyarwanda? Eske ni zambi kuitwa Mnyarwanda? Ni cheki kwanza. Eske ni zambi kuitwa Mnyarwanda? No, hivyo kuwe fiere kuitwa Mnyarwanda.
Leo Banyarwanda wote presque wote wako nakimbilia je suis congolais, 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 congolais koma. Unaona? Kwa hiyo msikuwe mnaniatake kwa maneno, kwa watu ambao wako wanatukana, yani matusi ya ajabu sana. Nafikiri mko mnaangalia makomantere zao. Unaona? Lakini all in all, napenda kwa sababu ile ni moja kati ya vitu ambavyo viko vinawagusa mpaka wanaamua kufanya hivyo. Unaona siku zote kama mtu yuko faible, akiwa faible anakimbiliaga tu kutukana, sababu hawezi kukaa kudeba hivi na aanze kudebate. Ushaelewa? Ya, sasa ile inakuwa iko ni problem. Unaona tukiangalia histoire ya Banyarwanda, gisi walikuwaga implanté mu Congo, mu Zaire à l'époque. Ni histoire hii. Balitokea wapi na balikuwa wapi? Unaona? Leo utajiita sema huko Munyamulenge. Eske Munyamulenge ni yenu? Munyamulenge si ya Bafuliru. Aya, mseme tena. Père fondateur wa jina ya Banyamulenge ni nani? Si babake ya Gisaro. Si iko pale. Gisaro peke siko pale, si unajua. Alo, mtatudanganya hai. Aussi longtemps que amuya kubaligi, amuyaitikaka kwamba mweye muko ba réfugié benye mlitoka Rwanda mkakia Kongo. Ewan, amtaishigi na amani Mkongo. Ndio mimi nawaambiaga hivi mara mingi. Inabidi mwanze patia watoto wenu histoire. Hatuwachukii, ni wanadamu kama sie. Sie wote tutakufa, tutaacha hii dunia, tutakufa. Sie wote tuko na mwili. Unaona? Hii mauaji yenye iko inafanyika fanyika mama sisi, maminembwe, wapi, wote ni binadamu, biko nakufa ni watu sasa. Na sie tuko tunakufa, na mwe mko mnakufa. Elo finalement tunaishia wapi? Ushaelewa? Muambie watoto wenu ukweli. Bajijue kwamba hebu ni wakina nani, kisha ndo tutatafuta gisi ya kupanga vitu tuikale kwa pamoja. Example mimi natoaga mara mingi sana ni Etazini. Etazini kuko makabila zote za dunia. Etazini kuko makabila zote za dunia, lakini ba Americain d'origine biko. Unaelewa bwana? Na hiyo makabila yote kuko ma access mwa zenye abapatagi. Kwa mfano, secrétaire d'État wa États-Unis à l'époque alikuwa mtu mmoja, alikuwa très intelligent, namsahau jina hivi, nitakumbuka afu nitawaletea. Sawa, ilifika tu mpaka akakuwa na ambition za kutaka kupostuler, akamwambia no, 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 no. You cannot do that. You are not American. Ushaelewa? Akakuwa écarté mu course. Arnold Schwarzenegger, gouverneur wa California à l'époque. Ushaelewa? Donc kuko vitu vimoya benye utaangalia unasema voilà. Hata ba soldat américain biko mjeshi. Kuko maposte mule ndani ya jeshi yenye kwamba muko ba français, ba nani, ba russe, ba chinois, tout ça, ba japonais. Et d'ailleurs benye biko mu équipe technique ya teknolojia ni Amerika. Ba mingi ni ba Israélite. Unajua vile? Mais ce sont des Américains. Mais origine yao ni wapi? Ni Israel. Na wengine ni ba japonais na ba chinois, même ba coréen. Ndio viko mule muwe na ni mu équipe technique. Lakini utakuta ba colonel, ba major, ba nani ni ba américain bale d'origine. Jua nini? Banajua kwamba background ya huyu ilitoka hivi hivi. Sasa mwe mko mnaenda mnajikamatia manani madokima ya kujiita ni Kongole, mnajipachika tu kuchukua matenali de passeport, kuchukua mapaseport, kuchukua ma CPGL, kuchukua mnajipachika tu juu mnaenda mnatoa franga yenu mnapewa. Et alors ile inawafanya kuwa Kongole bongo, muko mnajidanganya. Muko mnajidanganya. Sawa, atakuauditionner bakute chini, tuambie okay, tuambie background yako ni ya wapi? Huko Kongole wa wapi? Tupatie village tatu zinazunguka village yako d'origine. Sema jina ya babu yake, babu yake, babako. Haujui. Yalo ni probleme sana. Kwa hiyo tusiwe tunatakane juu ya vitu kama hiyo. Nilikuwa napita tu. Nafikiri tumeeleweka. Bon, watu wanasema kwa nini hii peine de mort tu inakuya, eske ni juu ya bakuluna tu? Kwa nini basi bauwe pia basoda benye biko na détourner, ba politicien benye biko na détourner, ba traître mu armée, banani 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 banani. Unaona? Non, mais hili swala ni swala kubwa na inabidi kuweza kulizungumzia. Tumsikie kwanza ndugu yetu mmoja, ni msikilizaji mzuri wa Baraka 1 TV. Huyu yuko Mahagi, territory ya Mahagi, huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Anasema bwana, mimi nafuata Baraka 1 TV sana huku. Sana sana sana. Kwa hiyo Hiyo peine de mort ilikuwa tu ni juu ya bakuluna? Tumsikilize kwanza.
Jambo bwana journalist, habari za mapema. Sawa. Hiyo jana nalikuuliza, lakini hakunijibia. Nisema hiyo peine de la mort ilikuja kwa ajili tu ya wakuluna ama kwa ajili ya wale wote wanaofanya kosa kabambi kabambi? Juu kama nalikuuliza hivi si kwa bure, ni juu tunaona hii mapambano ambayo tuko nayo kwa sasa, hii vita, wale ambao wanaitiwa amo wa traîtres wakishika hata mmoja wanamuonesha kuwa mfano kwa wengine, wanamuua na wengine wanaona. Bila hukudanganya bwana journaliste, hiyo vita itafanya hata siku kidogo, na ikikuwa siku mingi ni juma moja na mugine na jikombola Kongo na jikombola kabisa. Lakini kwa kuwa wanasemaga tu peine de la mort, peine de la mort kukinywa, mais hakuna siku bata exécuter. Bo, labuda wengine wanaona kama ni ziaka, mais siku wataona que mmoja wamemuotoa, wamemuua, wamemuweka kwa muti juu, wanamuua. Nafikiri à partir hapa wote ni walikuwa nyuma watajipanga, na utaona vita inajigombola wenyewe kabisa. Sasa ikiwa kama hiyo mchezo mobaya ngali inaendelea ku ngambo yetu ya gouvernement yetu, ni juu inaonekana mshimamo hawaya ichindilia. Kwani na sisi wakati tunapata hizo habari hatufurahi kabisa, tunasikitika sana. Kwa ngambo yangu mimi nilipenda ikiwezekana hawa wa traîtres wote nao wene walikamata hapa juzi, tunasikia walikamata wengine juzi, wakamate ne fût-ce que hata deux wawaue na kisha waonese kuma television. Ndiyo, hiyo ilikuwa ni maoni yangu kwa ngambo yangu, lakini.
Ehe, naam, asante sana. Nafikiri ndio hivyo. Tumemsikia huyo amesema anaoji na ameniuliza pia hayo maswali. Mimi majibu ambayo naweza nikasema, nafikiri hata watazamaji wengine pia wako na majibu ambao wanaweza wakakujibu vile vile. So ingia kwenye group la Baraka1 TV, kule ndani kuna débat nyingi ziko zinafanyika. Unaona? Nitawawekeni nini link ya B1 TV ya group ambayo mtakuwa mko mnaingia kule, kuko débat nyingi sana. Unaona? Kuko nyingi, watu kule wako wanatoa mawazo mengi. Kwa hiyo jiunge na hilo group ili uwe unafaidika sana sana na habari za Kongo. So Kemi nasema ni peine de mort haiko tu juu ya bakuluna, hapana. Ile ilikuwa ni juu ya basaliti, ba traîtres wote wenye batangukia mu filet za justice. Wale wote wataingizwa mu ile catégorie ya kwenda kuuliwa. Lakini kwanza kwa kuonesha mfano, kuko wale ba 5 ba M23. Kuko wale batano wenye baliweza kuwa condamné à mort na bale pia peine yao itakwenda kuwa exécutée muda si mrefu. Nafikiri wakifanya hivi itakuwa ni mfano mzuri sana wa kuweza kupunguza criminalité urbaine pia pamoja na ile matrahison zenye ziko mu armée na ile mafuite ya mainfo ma service mbalimbali za sécurité. Nafikiri kwa mimi kama mimi kwa upande wangu hili ni swala ambalo liko wazi na ni swala zuri na pia linaweza kusaidia kuweza kukomaza intelligence yetu iweze kuwa nguvu sana. So ni hivyo. Nafikiri Constant Mutamba mwenyewe anasema kuhusiana na hii peine de mort. Tumsikie Constant Mutamba.
Blague oyo ezalaki bakangi bino, batie bino na bacachot ya baparquet awa na Kinshasa. Blague wana esali nini? Esili. Et tokoétendre peine de mort même à l'endroit ya badétourneur, miyibi ya mbongo ya l'État. Oyibi mbongo ya l'État, yo mpe kozala condamné à mort, mpe tokotinda yo na Angenga mpona kozala exécuté. Fini la récréation. Tokolanda bakuluna ti na batoilette na bango. Tozokana ti wapi? Tokolanda bino ti na batoilette, tokobimisa bino na se ya bawese, na se ya bawapi, tokobimisa bino na kati kuna.
Mpe tokoexécute peine de mort. Alors bosambela Nzambe, tobanda sikoyo kokende, totika bino na aéroport, boloba au revoir Kinshasa. Osala nini? Au revoir. Boloba bye bye Kinshasa, bye bye na bafamille na bino. Bilongi oyo baomona awa bakomonaka yango lisusu. Ezalaka soit na fusillade, soit pendaison. Ozoyoka ngai? Ntango oza okomi inutile na société, il faut société bannir yo. Toyokani? Oyo eza troisième vague. Toali lelo dimanche 5 janvier 2025, troisième vague ya bakuluna oyo bazokende kozala exécuté. E tokotinda bango wapi? Na Angenga. Ale, botia bango na mituka bakende. Kuluna.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu. Ukiachana na hawa ambao walipelekwa wale mia ngapi, 400 kama 70 na ngapi, wale wengine kama 57, kuna wengine pia juzi pia kuna wengine nao pia walikamatwa nao pia wamepelekwa kule. Kwa hiyo watajikuta wako karibia 1700 hivi 1800 ambao wote watatundikwa mpaka kufa ama kupigwa risasi mpaka kufa. Kuna wengine pia wametuma meseji zao, wanasema kwa nini hao watu wasiwapeleke waende wapiganie jeshi. Lakini ni wazo nzuri kuliko kuwaua tu hivi hivi, bora waende wakufie kule jeshini. Unaona, wapeleke kule ndio pigane na M23, kama watafia wafie kule. Hizo ni habari ambazo zinahusiana na Bwana Constant Mutamba kuhusiana na hukumu ya kifo ambayo watu wanaoji, je, ni kwa ajili tu ya kuluna ama na wale wala rushwa pia ndani ya serikali na wale ambao wako na traire pia arme na Republique Democratique du Congo kiujumla. Kitu kingine cha pili ni hiki hapa.
Mon successeur et observer scrupuleusement le respect de la voie hiérarchique et la discipline qui est notre cheval de bataille. Excellence, moi, général d'armée, Tshiwewe Songesa Christian, tiens à réitérer ma fidélité et loyauté envers la République démocratique du Congo, ses institutions ainsi qu'à votre suprême autorité. Mampinga ya FARDC, notre devise. Mampinga ya FARDC, notre devise. Mampinga ya FARDC, notre devise. Que vive la République démocratique du Congo, que vive les FARDC et son commandant suprême. Je vous en remercie, Excellence.
Naam, nafikiri umemsikiliza. Kwanza ni Songesha aliyekuwa kamanda mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Christian Tshiwewe. Baada ya muda wake, hatimaye hiyo tarehe 6 kumefanyika makabidhiano rasmi ya madaraka ambako yeye ameachia madaraka na kwenda kuwa mshauri ndani ya ofisi ya rais. Madaraka yake amempa Bwana Jules Banza ambaye ndio chef d'etat major, na Jules Banza pia amekula kiapo kama ifuatavyo. Tumsikilize.
Je jure, moi, lieutenant général Banza Mwilambwe Jules, chef d'état-major général des forces armées de la République démocratique du Congo, je jure solennellement devant la nation congolaise et devant le président de la République, commandant suprême des forces armées, Rempli. Et devant la nation congolaise, de respecter scrupuleusement l'esprit et la lettre de la Constitution et des lois de la République démocratique du Congo, d'accomplir avec loyauté et honneur toutes les missions qui me sont confiées, de consacrer toutes mes forces et tout mon savoir-faire à défendre l'indépendance, la souveraineté et l'intégrité territoriale de la République démocratique. Moi, lieutenant général Banza.
Ukiangalia jinsi wanajeshi walivyokuwa, hizi gwaride jinsi zilifanyika, wanasema mbona Kongo tuko na army nzito sana, mbona Kongo tuko na majeshi ya hatari sana, mbona uwanja wa vita hao wote hawaonekani? Hawaonekani. Sababu ni nini? Sababu utakuja kuiongea saa 9. Gisi kamanda mmoja Colonel nani Shadrack Paluku alikimbia anaenda kujiunga na Alliance Fleuve Congo. Amekimbia na 117 element ya Fardc. Ndio sababu hii. Kama vita iko nashindwa kule ni kwa sababu ya watu kama hawa. Na huyu jamaa wapo wengi, tutaongea kule. Tutaongea masaa 9. Nisikupe uondo wote size nije niumalize. Kwa hiyo kwa upande mwingine pia maeneo ya Kisangani ambako ni makao makuu ya 3e zone ya defense, Pacifique Masunzu, Luteni Jenerali Pacifique Masunzu naye pia aliweza kuchukua madaraka baada ya yeye pia kuacha madaraka kule Lubumbashi, ambako alikuwa anatumikia 2e zone ya defense, akaacha madaraka kule na akaja kuchukua madaraka yake rasmi na kuanza kutumika ndani ya mikoa ifuatayo: Nord Kivu, Sud Kivu, Manyema, Ituri, Bas-Uele, Haut-Uele pamoja na Tshopo. Mikoa 7 ndiyo yeye anaiongoza, na hii mikoa ndio mikoa ambayo iko na uvamizi mkubwa wa magaidi wa M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo na jeshi la Rwanda RDF. Kwa hiyo hapa kunahitajika nguvu ya ziada, nguvu ya kipekee. Hivi sasa ndio Masunzu anakwenda kuchukua madaraka rasmi. Kwa hiyo maamuzi yote ambayo yataanza kuonekana kuanzia hivi sasa hivi ni mkichwa ya Masunzu. Esheke resite ya Fardc iko mkichwa ya nani? Ya Masunzu. Aha, asante sana. Hayo ndio ambayo yamejiri, ndio ambayo yametokea. Na hii hapa leo tarehe 8 nimewaleteni hii ikiwa ni saa 6 majira ya Kongo, Afrika ya Kati, huko wenzetu wa East Africa, wa Tanzania na sehemu zingine tuko saa 7, licha na sisi pia tuko East Africa, lakini tunatumia masaa mawili. Saa za huku Central na za East kule ziko kidogo zina ka tofauti. So hayo ndio ambayo nilikuwa niko nayo kwa mida hii ya mchana. Mengine na zaidi tukutane sasa saa 9 ambako tutakwenda kumzungumzia Muhasi, kamanda Muhasi, Kanali Muhasi ambaye amekimbia na majeshi, kuna vifaa vya Fardc. Unaona bwana, amekimbia na vifaa vya Fardc, ameenda navyo mitini. Ni hatari. Utakuja kumuona huyu jamaa huyu. Noma sana. So big up sana kwa wote ambao mko mnaitazama Baraka1 TV. Asante sana kwa wote kokote duniani. Najua tuko tunaangalika vizuri sana tena sana. Nitoe shukrani za pekee kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Nitoe shukrani pia za pekee kutoka kwa Jacques Bahati kutoka United States. Pia shukrani za dhati kwa Bwana Rama K kutoka Afrika Kusini na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnaangalia Baraka1 TV. Maana bila nyinyi kama hatuko hapa ambako tunafika sasa hivi, tunasikika sana duniani kwa sababu nyinyi ndio mnatoa support yenu kubwa ya kufanya B1 TV iendelee kusikika hivi, na hapa ndio kama tunaanza. Unaelewa? Hapa ndo kama tunaanza. Kwa hiyo tuendelee kusubscribe, tuendelee kushare, tuendelee kucomment. Comment zenu zinanifurahisha sana, zinanichangamsha sana, licha ya matusi na mengine, lakini zinachangamsha. Kwa hiyo tunasonga mbele tu na tutarudi nyuma, tuzidi kusonga mbele. So operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kama wewe ni mzalendo pia na unahitaji kuwasaidia wazalendo, tafadhali tumia hizo namba za B1 TV na utapewa maelezo nini cha kufanya. Kwa hiyo big up sana, tukutane wakati mwingine. Chao chao.